Ni kilele cha habari za Wito.
Who will want to do the same in the next exam.
Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa
Means of knowing where the paper is taken and who has taken it.
Na kimataifa.
Ni tarehe 14 mwezi Machi mwaka 2022 saa 3 juu ya alama. Hujambo na karibu kwenye kilele cha habari za Wito. Jina langu ni Jacob Mwendo. Leo hii tunaanza taarifa zetu na heri ambapo shangwe na nderemo zimeshuhudiwa kwenye maeneo kadha humu nchini baada ya mitihani ya kitaifa KCSE kuanza rasmi. Shughuli hii imeng'oa nanga huku waziri wa elimu George Magoha akiwashutumu vikali wanaoshiriki kwenye shutuma za wizi wa mitihani.
As we go into next Monday, there are very high stakes there. And like we have said, the fate of those two teachers are sealed. There are those who will want to do the same in the next exam, and they are welcome to do so, so that we can meet them. We have means of knowing where the paper is taken and who has taken it. And all I can say is that it is not worth it. Stop confusing the children.
Vilevile Waziri Magoha amewatakia kila la heri wanafunzi wanapokumbana na changamoto kadha kwenye shughuli za kuifanya mitihani yao. Ochanga Michael Joseph na habari zaidi.
Mtihani wa kitaifa wa KCSE ulianza rasmi ikiwa ni siku ya kwanza ya mtihani huo. Mtihani unaolengwa kuendelea kwa muda wa wiki 3 zijazo. Watahiniwa takriban 881,000 walianza mtihani wao rasmi kwa karatasi ya kwanza ya Kiingereza na ile ya kemia. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ametoa onyo kali kwa watu wenye nia ya kuiba mtihani huo kwamba watachukuliwa hatua kali za kisheria na hivyo basi kuwasihi kutohusika na vitendo ambavyo vitawaathiri kimaisha. Magoha aidha amewahakikishia watahiniwa wote usalama tosha na mazingira mazuri ya kufanyia mtihani huo, huku akidai kuwa sehemu zilizo na hatari za kiusalama kama Baringo na maeneo mengine yaliyoko kaskazini yote yamewekwa usalama tosha na hivyo basi watahiniwa wote wako salama. Vilevile Magoha amewatakia heri njema kwa watahiniwa wote katika mtihani huu, huku akiwahakikishia ushindi na ubora wa mtihani huo. Nikiripotia kilele cha habari za Wito kutoka kaunti ya Nairobi, mimi ni Ochanga Michael Joseph.
Wizara ya Afya chini ya Waziri Mutahi Kagwe imeondoa rasmi agizo la kuvaa barakoa kwa kila mwananchi, huku karantini ya lazima ya kuwalaza wanaougua Uviko 19 ikifungwa ghafla. Haya yote ni baada ya visa vya wanaougua Uviko 19 kupungua. Leo hii watu 12 wakiripotiwa kuambukizwa virusi hivi. Doreen Kemunto na habari zaidi.
Wizara ya Afya ya Kenya imeondoa agizo la ulazima wa nchi nzima kuvaa barakoa ikiwa ni mwongozo uliorekebishwa na kutolewa hii leo. Katika agizo hilo jipya, Kagwe amesema karantini ya lazima na kutengwa kwa kesi zilizothibitishwa za Uviko 19 kumesimamishwa mara moja na kuongeza kuwa wagonjwa wasio na dalili pia hawahitaji kutengwa. Aidha, ukomo wa idadi ya watu katika maeneo ya kuabudu kwa wale waliopata chanjo pia imeondolewa. Waziri wa Afya nchini Kenya Mutahi Kagwe amesema uchunguzi wa joto la lazima na uvaaji wa barakoa katika maeneo ya wazi na ya umma pia umeondolewa isipokuwa mikusanyiko ya ndani. Hatua hii inafuatia kupungua kwa kiwango cha maambukizi ya Uviko 19 vikali nchini. Hata hivyo, waziri wa afya amehamasisha umuhimu wa kuvaa barakoa na kuendeleza hatua ya kutokaribiana. Pia amesema kuwa hatua ya kuwekwa karantini itasitishwa. Bwana Mutahi Kagwe pia amesema hatua za Uviko 19 ambazo zimekuwepo kwa miaka 2 iliyopita zimesaidia kuokoa maelfu ya maisha. Nikiripotia kilele cha habari za Wito, kaunti ya Nairobi, langu jina ni Doreen Kemunto.
Tupate kitone cha Wito naye Agustin Neto.
Huenda kukawa na miujiza au matumaini ya miujiza kwa Kampare Josepha, msichana mwenye umri wa miaka 28 kujionea nywele zikichipuka kutoka kichwani mwake. Mara ya mwisho yeye kunyolewa ni akiwa na umri wa miaka 5, kinyozi aliyemnyoa akiwa ni hayati baba yake mzazi. Kwa mara nyingi wanafamilia yake waliamini kwamba kihara chake kilisababishwa na uchawi, maamuzi ambayo aliyapa kisogo baada ya muda. Kulingana na maoni ya Patricia, nyanyake Josepha, alizaliwa akiwa na nywele ya kawaida hadi pindi tu aliponyolewa na baba yake akiwa na umri wa miaka 5. Familia yake ilipata pigo kwa mara nyingine wakati ambapo baba yake alifariki kwenye nyakati hizo za kumnyoa. Baada ya kipindi cha kuomboleza ndipo familia yake iligundua kwamba Josepha hakuwa na nywele tena. Walitembelea daktari wa mitishamba aliyewapa matumaini yaliyokosa matunda. Mamake Josepha alifariki muda mchache baadaye na kisa Josepha akapata ulemavu. Alipoolewa alitelekezwa na bwanake kwa madai kwamba atazaa watoto wenye hali kama yake. Josepha bado ana matumaini kwamba ugonjwa wake utagunduliwa na kutibiwa. Swali ni je, mpaka lini binadamu ataendelea kujikwamiza kwenye lindi chafu isiyo na matumaini na maendeleo ya uchawi? Nikiripotia kilele cha habari za Wito, mimi ni Agustin Neto.
Kwingineko ni kwamba maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kwenye kaunti ya Kisii baada ya mauaji sugu kutokea ghafla. Tukio hili limetendeka pasi na ulinzi mkali wa kamera za kisiri za CCTV, ambapo maafisa hawa wa polisi wameeleza bayana kwamba sheria itachukuliwa mkononi. Eda Situma na taarifa kwa kina.
Polisi katika kaunti ya Kisii wameanzisha uchunguzi baada ya mwili wa mwanamke wa umri wa kati kupatikana ukiwa umetupwa nje ya kituo cha polisi cha Kisii Jumapili tarehe 10 Machi. Kulingana na ripoti zilizotolewa na polisi, marehemu anayeaminika kuwa kati ya umri wa miaka 30 alipatikana na majeraha shingoni huku mwili wake ukiwa umetupwa nje ya kituo cha polisi. Wanaharakati hao pia waliibua masuala kuhusu ni vipi tukio hilo lilitokea karibu na kituo cha polisi na katika sehemu yenye shughuli nyingi za mji na ambayo ilikuwa imezingirwa na kamera za CCTV. Wakazi wa eneo hilo walionyesha wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa visa vya unyanyasaji wa kijinsia na dhulma dhidi ya wanawake nchini na kuzitaka idara za sheria kuharakisha uchunguzi. Mwili wa marehemu ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa na mafunzo ya Kisii ukisubiri kufanyiwa uchunguzi wa maiti kubaini chanzo cha kifo chake. Nikiripotia kilele cha habari za Wito nikiwa kwenye kaunti ya Kisii, jina langu ni Eda Situma.
Tupate habari za kimataifa na Don Bosco Kimata Kagiha.
Uendapo vitani ni vyema na muhimu uwe umejihami kwa njia aina ainati. Ala za vita ni miongoni mwa njia za kujihami. Kujihami haifai kuwa tu ni kujihami kwa kifaa chochote kile cha vita, bali ikiwezekana ujihami kwa ala za kivita ambazo wapinzani wako wataogofya labda wazisikiapo ama wazionapo. Marekani ipo kipaumbele katika nyanja hizi za vifaa vya vita. Inaendelea kupeleka vifaa vya malipuzi vyenye hadhi ya hali ya juu duniani kote. Ala zao za kivita zinang'amuliwa kwa jina la kombora za ulinzi ama ukipenda defense missiles. Kombora hizi zinapelekwa nchini Poland. Wiki iliyopita walisafirisha vifaa hivyo vya malipuzi awamu ya kwanza na ya pili. Kwa sasa hii wiki wanasafirisha awamu ya tatu. Ala hizi za vita ni ishara ya usaidizi Marekani wanayoipa Ukrania katika vita kati ya Urusi na Ukrania. Naibu Rais wa Marekani Kamala Harris akiwa ofisini mwake Washington, Marekani, alisema kwamba vifaa hivyo vya malipuzi vitachangia sana kama vikwazo kwa walinda usalama wa Urusi waliomo vitani kule Ukrania. Pia walisema kuwa itakuwa ongezeko la umahiri wa ulinzi wa Wanapoland wanaowasaidia Ukrania vitani. Huku tukirudi kwa kombora, kombora yenyewe ina betri iliyo na vilipuzi, vijistesheni vya uzinduzi wa kombora na mfumo maalum wa kudhibiti kombora hiyo, yani engagement control system.
Haya yote ni kulingana na ushirikiano wa utetezi wa kombora kutoka Marekani. Ni mimi Don Bosco Kagia Kimata nikiripotia Kilele cha Habari za Wito.
Kwa taarifa zake Don Bosco tunahitimisha kilele cha habari za Wito awamu ya saa 3 siku. Vilevile utapata habari hizi kwenye wavuti www.witomedia.co.ke na kwenye mtandao wa YouTube ni Wito Media Group. Kwa heri kwa sasa, jina langu ni Jacob Mwendo. Alamsiki.
Ni kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.